Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Naitwa Mchungaji Daudi Maira Magolima kutoka kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Ninawakaribisha katika kipindi hiki Amka na Bwana. Ndugu wapendwa, bado mnajua kwamba kipindi hiki ni kipindi cha mateso ambacho Yesu Kristo alikamatwa, na alipokamatwa akapelekwa kushtakiwa, na kesi ikaendeshwa, kafanyika. Ingawa wahusika waliokuwa na husika kwa ajili ya hukumu ile kesi ambayo Yesu alishtakiwa au mashtaka ambayo Yesu alishtakiwa ilionekana ana kosa lolote, lakini bado watu walitamani Yesu apatikane na hatia, na ndivyo ilivyokuwa. Wakaanza kumtesa na kumnyanyasa na kumdhihaki na kumzomea na kumdhalilisha, hadi wakamvua na nguo akawa yuko uchi, wakamvisha taji za miba, wakamtemea mate, wakamfanyia mambo ambayo yalikuwa yatakiwe kufanyika au kutendeka kwa mwanadamu wa aina yoyote ile. Lakini haya yote, ndugu wapendwa, yamefanyika. Ulikuwa ni mpango wa Mungu, ilikuwa ni mikakati ya Mungu ili Yesu afanyiwe haya au atendewe haya yote, sisi binadamu tupate kutoka kwenye kifungo cha mwovu Shetani. Baada ya Adamu, yani Adamu na Hawa kutenda dhambi, walifukuzwa kwenye bustani ya Edeni, wakaanza maisha mengine tofauti kabisa na yale ambayo waliokuwa nayo kabla ya kutenda dhambi. Kwa walipokwisha kutenda dhambi, wakafukuzwa kwenye bustani ya Edeni, sehemu ambayo ni patakatifu, sehemu ambayo ilikuwa ni maalum ya watu wenye haki. Wakatoka wakaishi maisha mapya ambayo asilimia kubwa walikuwa chini na mamlaka ya utawala wa Shetani. Kwa hiyo Mungu hakumwacha mwanadamu huyu ambaye ni Hawa na Adamu, na wameshazaliana, wanadamu wameshaongezeka kwenye uso wa dunia, waendelee kuishi maisha ya dhambi. Mungu akaandaa mpango, ndugu mpendwa, wa kuhakikisha anamuokoa mwanadamu kutoka kwenye utumwa wa mwovu Shetani. Kwa hiyo nitakwenda kuongea na wewe mambo saba ya muhimu ambayo Yesu aliyatamka au aliyaongea au aliyahubiri akiwa pale msalabani kabla hajakata roho. Ukifuatilia kwa makini, wakati Yesu anasulubishwa pale msalabani kabla hajakata roho, kuna sentensi au kuna ujumbe au kwa kawaida watu wanasema kuna maneno saba ya Yesu Kristo aliyoyazungumza pale msalabani. Lakini mimi ninahita kuna ujumbe wa sentensi 7 ambazo Yesu alizitamka au alizisema au alizihubiri au alifundisha pale msalabani. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia kila neno. Leo hii tunapokuwa tunakumbuka kifo cha Yesu na mateso ya Yesu na kufufuka kwa Yesu, maneno haya yanatufundisha nini na sisi tunajifunza nini kupitia haya maneno? Au tunayatamka tu kama tulivyozoea maneno 7? Yanatamkwa, yanasomwa, tukimaliza kuyasoma kila mmoja anaenda kivyake. Na kushauri na kuomba uweze kunifuatilia hatua kwa hatua, tuweze kutafakari na kujifunza juu ya maneno 7 au sentensi 7 au mambo 7 ambayo Yesu aliyazungumza na kuyaongea na kuyatamka pale msalabani kabla hajakata roho. Na utakapokuwa unasikiliza maneno haya ya kutoe sehemu fulani ya chini kwenda sehemu ya juu. Kawaida sisi wanadamu hawa Wakristo tumekuwa sio hai wa kufuatilia neno la Mungu na kulielewa kwa undani ili liweze kukusaidia katika kukua kiimani. Tunajiona sisi tuko imara kabisa, lakini hatuko imara kwa sababu hatupendi kufuatilia kujifunza neno la Mungu. Mungu akubariki sana ndugu mpendwa, na Mungu akutangulie sana na akutetee sana. Nikukaribishe uweze kunisikiliza kwa makini. Najua maneno haya unayaelewa, unayafahamu, lakini kuna mahali nitakuongezea uelewa na ufahamu na utambuzi juu ya maneno haya au juu ya sentensi hizi ambazo Yesu alizitamka pale msalabani, au mambo muhimu ambayo Yesu aliyaongea pale msalabani. Damu yake ikapate kukuzunguka na kukulinda na kukupigania. Na Mungu wetu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo apate kukulinda nyakati zote, wakati wa huzuni, wakati wa furaha, wakati wa kucheka, wakati wa kulia, wakati wa kuomboleza, nyakati zote na muda wowote, iwe ni usiku, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni jioni, baraka za Mungu ziambatane na wewe ambaye unaacha shughuli zako na kazi zako, unatenga muda wako wa kusikiliza neno la Mungu kupitia watumishi mbalimbali. Asante sana, ninakukaribisha uendelee kunisikiliza. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.